Simulizi: Shujaa wa Himaya ya OTAN. Walinzi wawili wa mfalme wa himaya ya OTAN waliingia kwenye jengo la kifalme, ama unaweza kusema kwamba ni kasri la kifalme. Walikuwa wanatembea kwa mwendo haraka haraka huku wakiwa wamekamata silaha zao mikononi, wakionekana wakakamavu kweli kweli. Sura zao zilionyesha tosha kwamba wana kitu cha muhimu wanahitaji kuzungumza na mfalme wao mtukufu. Walikuwa wamevalia nguo zao za kijeshi za miaka hiyo, na ilikuwa ni karne ya 15. Enzi hizo unaambiwa zilikuwa ndo zama za chuma, zikiwa ndio ziko kwenye ramani ya dunia. Na himaya nyingi zilikuwa zikitawaliwa na wafalme wenye nguvu na ubavu mkubwa kwenye sehemu husika. Kipindi hiko bwana, unaambiwa ubavu na nguvu za jeshi lako ndizo zitakazo kufanya uweze kutawala eneo kubwa la ardhi, na kama ikitokea jeshi lako liko imara zaidi, basi unaweza kuchukua sehemu kubwa za himaya nyingine na mwisho wa siku zikawa ziko chini yako. Kipindi hiki majeshi mengi ya himaya tofauti tofauti yalikuwa yakitumia silaha za chuma, ikiwemo mikuki, mapanga, visu, mishare, majambia, ngao za chuma. Mavazi ya kivita pia yalikuwa asilimia kubwa ni ya chuma, na hata kofia zao walizokuwa wanazivaa vichwani mwao zilikuwa ni za chuma pia. Kipindi hiko usafiri ulikuwa ni farasi sambamba na magari ama matoroli yaliyokuwa yakivutwa na farasi, japo kuna himaya nyingine walikuwa wakitumia punda, farasi, tembo, ngamia na wanyama wengine waliokuwa na nguvu kwenye uwanja wa vita. Hakika ilikuwa ni zama za zamani sana, tofauti na zama hizi sasa hivi watu wanatumia ndege, magari, makombora sambamba na ndege zisizokuwa na marubani kwenye uwanja wa vita. Watu wanatumia bunduki, mabomu na zile silaha za nyuklia ambazo zinaweza kuteketeza hata jiji zima ndani ya muda mchache sana. Kipindi hiko watu walikuwa wanapigana ana kwa ana, yaani macho kwa macho. Sio kama sasa hivi watu wanapigana hata bila kuonana alafu wanajisifu kwamba uko vitani. Pumbavu. Vita vilikuwa enzi hizo bwana. Mtu unamchinja hivi hivi unamuona, hakuna hata chembe ya huruma. Ila sasa hivi utasikia eti Marekani ama Urusi wanajisifu kwamba tumewashambulia wakina fulani na tumewaua vibaya sana. Huo si upuuzi. Watu wanarudi nyumbani mwao wakiwa na vichwa vya watu bwana, waliowakata kwenye uwanja wa vita na kupokelewa kama mashujaa. Sasa wewe unarudisha ndege isiyokuwa na rubani eti unajisifu na kumwaga mkeo kwamba naenda vitani, wakati umekaa kwenye kichumba kwenu ukikituma chombo kiende kushambulia bila rubani. Kama sio uoga nini sasa? Nenda huko huko na wewe kapambane uone kama hutafanya kisusio kudadeki. Basi wanajeshi hao wawili walikuwa wamevalia mavazi ya kijeshi ya enzi hizo, huku wakiwa wameshika kofia zao mikononi na kuzibana usawa kwa pani, huku mkono mwingine wakiwa wamebeba sanduku kubwa na jeusi la chuma lililoonekana kuwa ni zito kulingana na ubebaji wao. Viunoni mwao walikuwa wamechomeka mapanga yao yaliyokuwa kwenye kifaa chake cha kuhifadhia, na walikuwa wako kikamilifu kwa lolote lile. Walifika hadi kwenye ngazi zilizokuwa zinaelekea kwenye lango kubwa la dhahabu, huku kukiwa kuna walinzi wawili wamesimama wakilinda lile lango na mikuki yao mikononi. Wale walinzi wawili walifika na kusimama huku wakiwa wanatazama wale walinzi wa lile lango kwa muda. Mtukufu mfalme amesema hahitaji kuona na mtu yote kwa sasa. Mlinzi mmoja wa lile lango alizungumza akiwa anawatizama wale wanajeshi wawili waliokuwa wamesimama huku bado wamelishika lile sanduku lao. Mwambie kwamba vijana wako ulioagiza kwenda himaya ya Guto wamerejea. Mwanajeshi mmoja alizungumza kwa sauti ya mkazo na kikatili kweli kweli. Yule mlinzi mmoja akaanza kurudi nyuma hadi kwenye lile lango, kisha akagonga mara moja kwa mkuki, kisha akawa kama anatega sikio kwenye lile lango. Walioagizwa kwenda Guto wamerejea na wanataka kuonana na mtukufu mfalme. Yule mlinzi alizungumza kwa sauti ya chini ya unyenyekevu. Sawa. Ilisikika sauti ya mwanamke aliyekuwa kwa ndani, yani upande wa pili wa lile lango. Wale walinzi walisimama huku wakiendelea kutazama kusubiri lango lije kufunguliwa na wao waweze kuingia ndani kwa ajili ya kuonana na mtukufu mfalme. Kuna jambo jingine ambalo tumelisahau labda? Mwanajeshi mmoja alimuuliza mwenzake. Nadhani hakuna. Kila kitu tumekibeba, ni muda tu wa kuwakilisha mbele ya mtukufu mfalme. Basi kabla hajamaliza kusema hivyo kauli yake, mara mlango ulisikika ukifunguliwa kwa ndani. Watu wote walikuwa kimya na wakilitazama lile lango lilivyokuwa likifunguka. Kwanza lilikuwa ni lango kubwa lenye uzito wa hali ya juu, au walinzi waliokuwa wanafungua kwa ndani walikuwa wanaume wanne waliokuwa wameshiba kisawasawa na walikuwa wana asili ya watu weusi.
Kama unavyojua asili ya sisi watu weusi tulivyokuwa na ubavu wa aina yake, yani Mungu alicheza zaidi ya Pele kutupa nguvu za asili kuliko watu wote ulimwenguni, hadi zile nguvu za kule kwenye mechi ya wawili. Natania tu. Hebu tuendelee na hili jiwe letu la kuzamisha meli ama la kutekea mwaka. Lango lilifunguliwa na wale walinzi wawili wa mlangoni walitoa mikuki yao na kuwapa ishara wale wanajeshi wawili wapite na waweze kuingia ndani kwenda kukutana na mfalme. Taratibu wanajeshi wawili walianza kupiga hatua kuingia ndani kwenda mahali alipokuwa amekaa mfalme. Tena walikuwa wanaonekana wanyenyekevu sana. Walianza sasa kupishana na walinzi wengi na watoto wa kike ambao ni vigoli vya kuvutia, na walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kupamba na kusafisha lile kasri kwa ndani. Kila kona kulikuwa kunaonekana kusafi, hakuna hata sehemu moja iliyokuwa inaonekana kuchafuka, maana kila muda watu walikuwa wakifanya usafi wa kiwango cha juu kweli kweli. Kuna watu maalum walikuwa wameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo tu. Sasa kama ndo hivyo, kwa nini jumba la kifalme lisiwe safi kila muda? Ala, wale walinzi walijikuta wamesogea hadi kwenye ngazi zilizokuwa zinaelekea kwenye jukwaa ambalo ndipo kiti cha mfalme kilikuwa kinapatikana. Walitoa chini ile sanduku lao kubwa, kisha wakapiga goti moja chini, huku vichwa vyao wakiwa wamevinamisha chini na mkono mmoja wa kushoto ukiwa mbele umekunjwa na kukunja ngumi. Vichwa vyao vilikuwa vimeinama karibu kabisa na kiwiko cha ule mkono wa kushoto waliokuwa wameukunja. Ilikuwa ndio mila na desturi yao kutoa heshima kwa staili hiyo kwa mfalme wao pindi anapokuwa mbele yao. Amani iwe nawe ewe mtukufu mfalme wa himaya ya OTAN. Wanajeshi wawili walijikuta wakizungumza maneno hayo kwa pamoja. Amani iwe nanyi kwenu pia wazalendo wa himaya ya OTAN. Mfalme alisikia akizungumza huku akiwa anakaa vizuri na macho yakiwa kwa wale wanajeshi wake wawili. Alikuwa ni mfalme mwenye umri mkubwa kidogo japo sio sana, na alionekana mwenye asili ya Kiarabu, na hata watu wa ile jamii walikuwa na asili hiyo ya watu wa jamii ya Kiarabu. Pembeni yake kulikuwa na walinzi waliokuwa wamesimama kila upande na mikuki yao, huku wakiwa wamekunja sura utasema wana kazi ya kuonja sumu. Watoto wazuri waliokuwa wanavutia sura zao na maumbo yao wakiwa wamesimama pembeni yale makao makubwa yaliyokuwa misukwa kwa ukili wa kipepea, ili mradi tu mtukufu mfalme asiweze kuhisi joto. Bwana Kigoe anasema, ndugu yangu Oe, ni kipindi hicho kulikuwa hakuna hisia kama hii iliyopo hapa ofisi za Simulizi Mix. Kipindi hiko ni mwendo wa kupepea tu, tena kuna watu maalum walikuwa wakifanya hiyo kazi. Mfano hapa ofisini ajiliwe mtu kwa ajili ya kazi hiyo tu ya kukupepea muda wote utakapokuwepo hapo ofisini. Najaribu kuwaza kwa sauti na kuona sijui nani atakayeweza kufanya kazi kama hiyo za maisha utandawazi. Pembeni kidogo ya mfalme kulikuwa kuna meza ndogo iliyokuwa ina sahani iliyokuwa imesheheni matunda kila aina, na alikuwa anavutia machoni kwa jinsi alivyokuwa amepangwa. Mfalme alikuwa amevaa nguo zake za kifalme na kichwani mwake alikuwa amevaa crown ya dhahabu iliyokuwa imemkaa vyema kiasi kwamba hata atikise kichwa kiasi gani haiwezi kuanguka chini. Natumaini nimemletea kile ambacho nilikuwa nimewaagiza. Akiwa anakaa vizuri. Kwanza kabla hawajamjibu walijikuta wakitazamana kwa mshangao na kutazama kwenye lile sanduku kuashiria kama walichoagizwa kimewekwa ndani yake. Lakini kabla hata hawajaanza kujitetea, mara mfalme akadakia. Sidhani kama hilo swali linahitaji maelezo mengi. Nahitaji kujua hata kabla mjafungua hilo sanduku, mmeleta ndichoagiza? Hapana mtukufu mfalme. Mwanajeshi mmoja alizungumza huku akiwa ameinamisha kichwa chini. Kuna chochote ambacho mnaweza kujitetea ili kusudi kabla adhabu ya kwenda kinyume na maagizo yangu haijawakuta? Walitazamana tena na kupeana ishara ya kwamba walifungua ile sanduku. Haraka haraka walikamata ile sanduku na kulifunua huku akiwa anamtazama mfalme aliyekuwa anatazama ile sanduku kwa umakini ili apate kujua kilichomo ndani yake. Sanduku lilifunguliwa tu, mfalme alisimama na kubaki ametoa macho yake kama mtu aliyeona kitu ambacho hakuwahi kukiona. Imewezekana vipi hiki kitu? Mfalme aliuliza kwa hamaki. Guton imeamua kutanguliza hizi hazina kama dhamana ya kulinda urafiki wetu, na inasema kwamba mpaka sasa bado hawajamuona unayemtafuta. Funika hilo sanduku. Mfalme alitoa amri huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti chake. Wale wanajeshi waliamua kulifunga lile sanduku na kubaki wakimtazama mfalme kwa lengo la kusubiria amri kutoka kwake. Liondoeni mbele ya macho yangu na mumkabidhi Ndoza ili alihifadhi kwenye chumba cha hazina. Sawa mtukufu. Wale wanajeshi walikubaliana na mfalme na kulinyanyua kisha wakaondoka nalo.
Nilikwambia usiwe unapenda kuja huku. Hivi unavyofikiri watu wengine wakikuona itakuwaje? Alisikika msichana mmoja mrembo wa Kiafrika akizungumza na mvulana mwingine mweusi ambaye naye alionekana kama mhudumu wa lile jumba la kifalme. Hukunijibu na ndio maana nimeamua kuja mwenyewe. Nisikilize Karim. Alisita kidogo huku akiwa anatazama kila upande kuona kama kuna watu wanakuja. Nilishakwambia wapi tunatakiwa kukutana mimi na wewe, na sio hapa. Hii sehemu ni hatari sana, hata mtu mwingine yote asiyehusika kuingia huko. Sifa, hebu nisikilize kwanza. Ina maana bado hujaamini kwamba mimi nakupenda? Sijasema hivyo Karim, ila ninachokuomba kwa sasa uondoke hapo usije ukaniletea matatizo. Bado hujanijibu. Kuna akasita na kutazama mlango baada ya kuhisi kwamba kuna mtu anakuja. Nenda kajifiche nyuma ile pipa. Sifa alizungumza huku akiwa anamsukuma Karim aende kwenye ile pipa. Baada ya sekunde kadhaa mlango ulisukumwa na akaingia mlinzi mmoja akiwa ameshika kofia yake mkononi. Aliposukuma ule mlango kwa fujo akabaki kusimama kumtazama Sifa aliyekuwa anaendelea kukata mboga za majani huku akiwa kama ana wasiwasi moyoni. Wow, naona mrembo unaendelea na majukumu yako. Ndiyo, sijui nikusaidie nini? Sifa aliuliza kwa kusita sita kwa sababu alikuwa na wasiwasi juu ya Karim aliyekuwa amejificha nyuma ya lile pipa. Kulikuwa ni jikoni ambako Sifa yeye ndiko alikokuwa anafanyia kazi zake kama mpishi mkuu wa mfalme na kasri zima kwa ujumla. Kilikuwa ni chumba kikubwa kilichokuwa kina kila kitu ndani kilichokuwa kinahitajika kuwepo jikoni. Lilikuwa ni jiko la enzi zile, japo kwa wakati ule lilikuwa ndio jiko la kisasa, ila ukisema ulinganishe na majiko ya sasa hivi bado litakuwa ni jiko la kizamani tu. Shida yangu mimi ni kuonana na wewe mrembo wa nafsi yangu. Akiwa huku anarudisha mlango na kuanza kumsogelea Sifa alipokuwa amesimama. Sifa aliacha kukatakata mboga na kumgeukia yule mlinzi aliyefahamika kwa jina la Nyansio. Vipi, ulifikiria juu ya lile ombi langu? Hapana, Sifa alijibu akiwa anatazama chini. Kwa nini? Siko tayari kufanya hivyo. Hauko tayari? Ndiyo. Umesahau nilikwambia nini kuhusiana na familia yako? Hata kama, lakini alijikuta kidakwa shingo yake na kukabwa kisha akaning'inizwa hewani. Kipindi kwa Karim alikuwa akishuhudia ule mchezo mzima na kujikuta akiumia sana moyoni, lakini alishindwa kufanya chochote kwa sababu akisema jitokeze angeulizwa alifuata nini kwenye lile jiko, na wakati haruhusi mtu yoyote kuingia mle asiyehusika. Nilikwambia kwamba sihitaji kusikia jibu lolote la hapana kutoka kwenye kinywa chako. Nyansio aliendelea kuzungumza kibabe huku akiwa anakwenda kumbana ukutani Sifa. Lakini uamuzi wangu ukubali ama ukataa. Wewe kama nani uwe na machaguo? Wewe ni mtumwa tu. Huna sifa ya kuchagua mbele ya watu weupe. Sijui umenielewa mara ya mweusi. Huku akiwa anashusha mkono wake wa kulia na kuanza kupandisha ile gauni alilolivaa Sifa. Taratibu sura ya Karimu ilianza kubadilika na kujikuta akijawa na hasira na kuanza kutafuta silaha ili aone kama ataweza kumsaidia mwanadada Safi. Karimu alifanikiwa kupata chuma cha kuchomea nyama kisha akaikamata kisawasawa mikononi mwake na kutulia akiendelea kuchungulia anachotaka kukifanya bwana Nyansio. Taratibu Nyansio akaanza kufungua suruali yake ili kusudi achomoe uume wake na kutaka kumbaka mwanadada Sifa aliyekuwa akijitahidi kukufurukuta, lakini alishindwa kabisa kwa maana jamaa alikuwa ameshamziba mdomo kwa mkono wake wa kushoto. Nyansio aliendelea kufanya yake huku akiwa anazidi kusukuma dudu lake ili lipate kuingia kwenye kitumbua cha Sifa, lakini wakiwa wanaendelea na zile purukushani alijikuta Nyansio akipigwa na kitu kichwani na kuzimia. Alianguka chini huku damu zikianza kumtoka kichwani na kumfanya Safi abaki anashangaa. Hata karibu na yeye alikuwa hajui kwa kile alichokuwa amekifanya. Umefanya nini sasa? Safi alimuuliza Karimu kwa akiwa kama amechanganyikiwa. Alikuwa anataka kudhuru lakini ndiyo, lakini hukutakiwa kufanya hivyo Karimu. Mbona jiingiza kwenye matatizo yasiyokuhusu wewe? Yaani kukusaidia wewe imekuwa nimejiingiza kwenye matatizo yasiyonihusu? Ndiyo, ona sasa ulichokifanya. Haya sawa, nimekuelewa. Tunafanyaje sasa? Na kuomba uondoe kabla wengine hawajaja. He? Karimu alishangaa huku akimtazama Safi. Nimesema uondoke wasije wakakukuta, watakuwa watu wanaga dogo hawa. Sifa alizungumza huku akiwa anamsukuma Karimu atoke nje. Usiku uliingia na walionekana walinzi wanne wakiwa wamesimama katikati ya jumba kubwa lililokuwa limetelekezwa kwa miaka mingi.
Walikuwa wamesimama huku wakiwa wameshikilia mapanga yao mikononi mwao na walionekana wako makini sana wasije wakaharibu kazi waliotakiwa kuifanya usiku ule. Walikuwa wamevaa zile kofia zao za chuma zilizokuwa zimeficha nyuso zao na kufanya hata wasijulikane ni wakina nani, japo walionekana ni walinzi wa Mfalme Saka. Watoe wote. Ilisikika sauti ya mlinzi mmoja aliyeonekana kama ndiye mkuu wa kile kikosi. Wale walinzi wengine walianza kufungua gari moja lililokuwa linavutwa na farasi mpaka kufika eneo lile. Waliwatoa wasichana watatu vigori, tena wakiwa uchi wa mnyama na wakiwa wanaonekana wamechapa mijiledi kisawasawa. Walikuwa wawili ni wasichana weusi na mmoja alikuwa ni kigori wa Kiarabu kama wale walinzi. Tayari mkuu. Sawa, andaeni panga langu. Huku akiwa anavua shuka lake lililokuwa limefungwa kwenye mabega yake kuashiria kwamba ni shuka la cheo cha mlinzi mkuu wa mfalme. Wale wasichana watatu walienda kupigishwa magoti mbele ya shimo moja kubwa, huku walinzi wale wengine wakiwa wamesimama kuzunguka lile shimo. Mlinzi mmoja aliendelea kuliandaa lile panga alilokuwa ameelekezwa aliandae na mlinzi wao mkuu. Wale wasichana walijaribu kuchungulia kwenye lile shimo na kujikuta wakishtuka na kupiga kelele. Kelele zao hazikuweza kuzaa matunda kwa sababu walikuwa wamefungwa vitambaa mdomoni mwao. Kulionekana kama kuna viumbe ambavyo vilikuwa vijulikani ni viumbe vya aina gani, lakini vilikuwa vikisikika tu vikiunguruma kwa kuhitaji kitoweo. Wakati wasichana wale watatu wakiwa wanaogopa juu ya vile viumbe, huku nako yule mlinzi mkuu akawa anakabidhiwa ule upanga. Alienda moja kwa moja hadi kwa yule msichana mwenye asili ya Kiarabu na kumkamata kichwa chake kwa kutumia nywele zake na kuanza kumburuza kumsogeza kwenye lile shimo. Wale walinzi wengine walienda kuwakamata wale wasichana wengine na kuwazuia wasije wakaanza kufanya fujo wakati mwenzao anafanyiwa kitendo kile. Yule mlinzi mkuu alimkandamiza mgongoni yule msichana na kisha akamkalia kwa nyuma na kumbinua shingo yake. Alinyoa mkono wake wa kulia wenye lile panga na kwenda kulipitisha kwenye shingo ya yule msichana kisha akamchinja bila huruma. Damu ziliruka na kuanza kutilikia kwenye lile shimo, na ndipo zile kelele za vile viumbe zikaanza kusikia kwa sauti, huku zikiongezeka na kuwa kama vile viumbe vilikuwa vinagombana huko shimoni. Mlinzi mkuu alimsogeza yule msichana aliyekwisha kumchinja hadi karibu na kuta za lile shimo na kuegesha ile shingo iliyokuwa bado inavuja damu. Zilizidi kutiririka na ndipo jamaa alipomalizia kumkata kichwa chote na kumtupia kwenye lile shimo. Huko ndani ya shimo vile viumbe vikaanza kupiga kelele baada ya kile kichwa kurushiwa ndani yake, vikiashiria kwamba vilikuwa vinagombania. Jamaa akautazama ule mwili kisha akausukuma kwenye lile shimo na kuwageukia wale wasichana wengine waliokuwa bado wameshikiliwa na wale walinzi wengine. Mleteni anayefuata. Jamaa alizungumza huku akiwa anasimama vizuri na kuonesha ule mkono wake mwingine ambao haukushika panga kama ishara ya kutaka wafanye haraka, muda unaenda. Cha ajabu hawa watu wakati wanafanya ile jambo kila muda walikuwa wanatazama angani kwenye mbalamwezi, na haikufahamika kwa nini walikuwa wanafanya vile. Japo ilikuwa usiku sana, lakini mbalamwezi ilikuwa ikionekana kwa usahihi sana na hata ule mwanga wake ulikuwa unamulika kila kona. Alinyanyuliwa msichana mmoja na kusogezwa kwa yule mlinzi mkuu ambaye ndio alikuwa mwenye jukumu la kuchinja. Akamkamata yule msichana na kumfanya kama alivyomfanya yule wa kwanza, kisha akawa anamchinja kwa hasira tofauti na yule wa kwanza. Kama kawaida, damu zilianza kutiririka kwenye lile shimo, huku vile viumbe ambavyo havikujulikana vilikuwa vinazidi kupiga kelele za kufurahia ule uraji wa siku ile. Sasa wakati jamaa anamaliza kusukuma ule mwili kwenye lile shimo, ndipo huku upande wa pili wale walinzi wengine walipojikuta wanashindwa kumdhibiti yule binti aliyebakia na kuwatoka kwa kasi kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, yule binti alikimbilia kwenye lile shimo kwa kiwewe, na kabla hajaamua kulikwepa akajikwaa na kudondokea ndani yake. Ndio umefanya nini sasa? Jamaa alifoka huku akiwatazama wale walinzi wengine ambao walibaki wamedua kama vile wamefumaniwa. Baada ya kupigwa na bumbuazi kwa muda wote, wakakimbilia kwenye lile shimo na kuanza kuchungulia ndani yake ili wapate kuona kilichojiri baada ya yule msichana kudumbukia mle. Kilichowafanya washtuke na kwenda kuchungulia ni baada ya yule msichana kutua chini ya lile shimo na kukaa kimya. Wakati alipokuwa anaanguka alikuwa anapiga kelele za uoga. Leteni moto haraka. Yule mkuu wao aliagiza moto baada ya kushindwa kuona ndani ya shimo lile. Hawakutaka kuchelewa, walileta moto na kuanza kumulika ndani bila kuona chochote. Cha zaidi walichokiona, waliweza kuona kichwa na mwili wa yule msichana wa Kiarabu aliyekuwa amechinjwa mwanzoni kabisa.
Hata vile viumbe vilivyokuwa vinapiga kelele mwanzoni vilikuwa vionekani, na huko chini kwenye lile shimo kulionekana kama kuna pango lenye matobo matobo mengi. Kwa kifupi, ilikuwa kama vile kulikuwa na nyumba ilishawahi kujengwa miaka mingi iliyopita huko chini, na sasa ndo ikawa makazi ya hivyo viumbe ambavyo bado havikujulikana ni viumbe vya aina gani. Wakati wanaendelea kushangaa kwa nini kuko vile, mara wakaona mwili na kile kichwa kikivutwa kuelekea kwenye shimo mojawapo lililopo kule chini kwenye lile shimo, huku ukimalizikia mungurumo mmoja wa vile viumbe. Tuondokeni, na hatakiwe mfalme kujua chochote kile kwa kilichotokea maraba. Ndio mkuu. Walinzi wote waliitikia huku wakiwa wanamtazama yule mkuu wao. Alimkabidhi lile panga yule mtunza vifaa na kuanza safari ya kwenda kwenye farasi wake ili kusudi safari ya kurudi kwenye hekalu ama kasri la mfalme ianze. Kwa nini walikuwa wanafanya hilo tukio? Na kwenye lile shimo kuna viumbe gani ambao vilikuwa vikipewa damu na ile miili, na kwa nini? Na wasichana walikuwa wanapatikana wapi na wanatoka katika himaya gani? Hayo ndio maswali ambayo kila mmoja wetu atakuwa anajiuliza juu ya simulizi yetu kali ya kifalme inayoitwa Shujaa wa Himaya ya OTAN. Majibu yatapatikana kwenye simulizi yetu kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, kisima cha burudani ulimwenguni, na ndio watu pekee wanaoweza kushika hisia zako. Ni hadithi ambayo inakwenda kubeba kila aina ya visa na mikasa inayotokea ndani ya himaya ya OTAN sambamba na nje na himaya nyingine zilizokuwa zimezunguka himaya ya OTAN. Hakika itakuwa ni hadithi nyingine ndefu iliyobeba kila aina ya radha, maana tunakwenda kutazama uchawi, mapenzi kwa kiasi kikubwa, maisha ya kawaida, ubaguzi, vita na mapigano na upelelezi wa hali ya juu. Cha msingi ni kuungana nasi kwenye simulizi yetu iliyotungwa na kuandikwa na mwandishi nguli kutoka hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, na mwongelea Bwana Amani H Kigoe, lakini imesimuliwa na mimi Director ON. Nakumbusha tu kwamba unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini ukihitaji kuipata kiboss na ki-VIP zaidi basi hakikisha kwamba unaicheki ndani ya SmixApp, kwa sababu huko inakuwa inapatikana kwa haraka ama yote kabisa inakuwa inapatikana huko. Basi tuendelee na simulizi nzuri kweli kweli, Shujaa wa Himaya ya OTAN, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza na ndo kwanza tunaianza simulizi. Turudi kuhusu kilichotokea kule jikoni. Lakini sio mimi niliyefanya kile kitendo. Alisikika Sifa akijitetea huku akiambebwa na walinzi wawili wakimpeleka gerezani. Sasa kama si wewe, nani aliyefanya vile? Ilitokea tu bahati mbaya. Aish, mbona tunashindwa kuelewa? Sio wewe uliyefanya kile kitendo. Na sasa hivi unatuambia kwamba ilitokea bahati mbaya. Sasa kipi ni sahihi kwa upande wako? Alitaka kunibaka ndio ukaamua kumjeruhi, si ndio? Hapana. Sawa basi, utakuja kujibu siku ya hukumu yako. Yule mlinzi mmoja alizungumza huku akiwa anamsukuma kwenye chumba kimoja cha gereza na kuufunga mlango, kisha akaondoka zao akimwacha Sifa akilia huku amejikunyata kwenye kona ya kile chumba. Hupaswi kulia binti yangu. Ilisikika sauti ya mama mmoja akiwa amekaa kona ya pili ya kile chumba kwa akionekana kuchoka sana. Taratibu Sifa alinyanyua uso wake na kumtazama yule mama aliyekuwa anaonekana kama ni mtu aliyekaa muda mrefu kwenye ile gereza. Hakuwa na kufanya zaidi ya kumshangaa na kushindwa hata azungumze nini, kwa maana aliona kama anataka kumletea mambo yasiyoeleweka, kisa yeye amezoea kukaa humo, basi anataka na yeye azoee kama yeye. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, kando kando ya bahari kwenye fukwe za hii himaya ya OTAN, walionekana wavuvi wengi wakirudi kutoka baharini, huku wengine wakiendelea na uvuvi karibu na fukwe na wengine wakiendelea kufanya biashara za samaki pale ufukweni karibu kabisa na bandari ya OTAN. Halafu mtoto wako ni mbishi sana na hataki kuelewa pindi wakubwa wanapozungumza. Alisikika mdada mmoja aliyekuwa ameongozana na mama wa makamo na mtoto mmoja wa kiume aliyekuwa anahangaika kwenda huku na huko, na mara nyingi alionekana ni mkorofi, maana alikuwa anachokoza watu ovyo ovyo. Kiufupi alikuwa ni mtoto mkorofi na mtundu. Alikuwa akikatazwa hili basi anakwenda kushika lile, ili mradi tu anapokuwepo basi waangalizi wake wawe wanatokwa na maneno ya kumkemea na kumfokea, ndipo yeye sasa basi anabaki yuko vizuri.
Je, bila kufokewa basi hiyo siku ikiisha ataugua tena homa kubwa, anaweza hata kwenda kuzikwa kwa kufa kisa tu hajafokewa siku hiyo. Mtu pekee aliyekuwa anamuogopa nyumbani kwao ni baba yake mzazi, lakini hawa watu wengine yeye alikuwa anawaona kama mende wanaompigia kelele na kutishia usiingie chooni, lakini ukiingia hakufanyi chochote zaidi ya kuambia bado mawili kwa kutumia vile vipapasio vyake, na ukimaliza haja zako atabaki akikimbilia mzigo ulioushusha chini. Huyu bwana mdogo alifahamika kwa jina la Kondo na alikuwa ndio kwanza ana umri wa miaka 8 tu, lakini huo moto wake wazee ulikuwa sio wa kitoto, ni wa kiutu uzima kabisa. Aliendelea na purukushani zake huku akiwa anakwenda mbali na mama yake sambamba na dada yake, na kujikuta akiwa anageuka nyuma na kuwatazama. Ndipo alipokuja kupamiana na mlinzi mmoja wa mfalme aliyekuwa anakatisha sokoni kutazama usalama wa watu na mali zao. Unatakiwa unatazama mbele ya mpuuzi, yule mlinzi alizungumza akiwa anamtandika konzi Kondo na kumsukuma pembeni. Umeniumiza, Kondo alichechama. Kwa hiyo nataka kusema nini? Umenionea kwa sababu mtoto ndo maana. Hata kama ningelikuwa mtu mzima ningekufanya kama nilivyokufanya wewe. Sawa. Kondo alikubaliana na matokeo kisha akawa anaondoka zake. Mlinzi aliendelea na doria zake huku akiwa makini kuzunguka huku na huko, na hakuwa peke yake pale sokoni, walikuwepo walinzi wengi tu wakiwa wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kuhakikisha biashara zinaenda kama zilivyopangwa. Kondo akiwa anakwenda huku akiwa anaugulia lile konzi alilopigwa na yule mlinzi, na bado akiwa anawatafuta ndugu zake, alijikuta akipamiana na watu kama mwenda wazimu. Kuna wengine walikuwa wanamfahamu na walimchukulia kama alivyo, na wengine walikuwa hawamfahamu, walibaki kulalamika. Sasa wanao wameenda wapi? Kazi yao kubaki nyuma nyuma tu kama visigino. Kondo alijiongelea huku akiwa amesimama akitazama nyuma yake bila mafanikio. Mama, sasa umeona wiki lako? Sijui kapotelea wapi sasa. Saomi ambaye ndio dada yake na Kondo alizungumza huku akiwa anamtizama mama yake. Hebu pita huko na mimi nipite huko tumtafute. Mama mtu alizungumza huku akiwa anaachana na kila mmoja akiwa anakwenda kivyake. Baada ya sekunde kadhaa, mara Kondo akatokea pale pale walipokuwa wamesimama na dada na mama yake, na ndipo walipogawania njia za kwenda kumtafuta yeye. Ah, mimi nimechoka sasa. Watanikuta hapa hapa kama wananitafuta. Na kama wanitafuti basi walinzi watakuja kunichukua na kunipeleka sehemu husika. Huku akiwa anakaa. Ila kabla hajakaa sawasawa, mara akajikuta anakamatwa mgongoni na kula konzi la utosi mpaka akakunja sura kuashiria kwamba limemuingia kisawasawa. Kondo alijikuta akishika kichwa na kukaa chini akiendelea kuugulia yale maumivu ya lile konzi, na akiwa anakaa alisikia sauti ya mlinzi ikimsemesha. Bwana mdogo, una shughuli gani hapa sokoni? Ah, nimekuja na mama kununua samaki. Kondo alizungumza akiwa anajaribu kumtazama yule mlinzi. Mamako yuko wapi? Ha, kumbe ni wewe tena? Aliuliza kwa mshangao baada ya kumwona yule mlinzi wa mara ya kwanza aliyemtandika lile konzi takatifu. Ndio mimi. Vipi, unataka kufanya nini? Mbona unanionea sana wewe? Una ujasiri gani wa kunioji mimi? Kwani wewe nani? Ina maana hujui mimi nani? Ya, oh, samani, nimekumbuka. Huku akiwa kama anachukua takataka na mabaki mabaki ya samaki kwenye pipa moja la matakataka. He, mimi nani? Ni mbwa anayelinda mali za kwake zinazomilikiwa na mgeni aliyechukua nyumba yake. Unasema nini wewe mpuzi? Yule mlinzi aliuliza kwa hasira huku akiwa anataka kumkamata Kondo. Nadhani umesikia, sina haja ya kurudia. Huku akisimama na kuficha mikono yake kwa nyuma. Pumbavu. Akiwa anataka kumkamata, lakini ghafla Kondo alirusha yale mauchafu ya samaki na kwenda usoni mwa yule mlinzi na kusimama huku akiwa anahangaika kujifuta. Kondo sasa ndipo utamjua ujinga na uchizi wake. Baada ya kumwona yule mlinzi ama askari wa mfalme akihangaika kujifuta ule uchafu usoni, akaanza kumsogelea na kushika kamba ya sketi aliyokuwa ameivaa yule mlinzi na kuivuta. Pale pale ile sketi ikamvuka na kujikuta akibaki kama alivyozaliwa. Na alipoona watu wanazidi kuwa wengi, akavuta ile kamba ile sketi na kwenda kumkabidhi jamaa mmoja aliyekuwa anauza samaki huku akiwa anacheka. Nishikie mara moja, Kondo aliongea huku akiwa anamkabidhi yule jamaa. Huyu kijana bwana, waga ananifurahishaga sana. Jamaa alikuwa anacheka huku anaipokea ile kamba na kuishika kisawasawa. Kondo aliendelea kumnyanyasa yule mlinzi huku akiwa anatamba, na mlinzi wa watu alikuwa haoni maana ule uchafu wa samaki uwaga unawasha machoni na kusababisha jamaa ashindwe kufumbua macho yake.
Akiwa bado anahangaika, mara Kondo akadandia meza moja ya samaki na kutaka kumlukia yule jamaa, lakini alipotazama kwa umakini akaona askari wenzake wanakuja eneo lile kwa sababu ya watu kujaa huku wakiwa wanashangilia. Haraka haraka Kondo akainama na kukusanya uchafu mwingine wa samaki na kumkabidhi yule jamaa muuzaji na kushuka taratibu kwa akiwa anawapa ishara wale watu waendelee kushangilia kwa maana anakwenda kufanya jambo la kumaliza mchezo. Watu wote kwa nini walikuwa hawamtetei yule askari? Kwa sababu walikuwa hawapendi kutokana na utawala wao kuingia madarakani kwa kumpindua aliyekuwa mfalme wa ile himaya ya Otani. Nipisheni hapo nianze mbio mbali ili nimalize mchezo kamili. Kondo aliongea huku akiwataka watu wampishe. Ile anatoka tu kwenye ile kundi la watu, mara kadakwa na dada yake, kisha akatulizwa na konzi moja takatifu la utosini. Tena mbaya zaidi ni pale pale alipokuwa amepigwa na yule mlinzi. Sasa huko alikokuwa amewasha moto ukawa kweli, maana wale askari wenzake hawakuuliza. Walipofika kwenye ile kundi, walikamata kwanza yule muuza samaki aliyekuwa amekamata kamba za ile sketi ya yule askari na mauchafu ya samaki. Walipomtazama mwenzao wakaona kwamba ana uchafu wa samaki usoni. Basi hawakutaka kuuliza tena. Walipomwona yule jamaa amekamata ule uchafu tena na ile kamba ya sketi, wakajua moja kwa moja ndiye aliyefanya ule ujinga. Wakamstiri mwenzao na kuondoka na mtumiwa wao huku akiwa anamtandika kipigo kikali kweli kweli. Mbona nipige hivyo? Kondo alimuuliza dada yake huku akiwa anashika kichwa chake. Dada yake alimvuta kwenda alikokuwa amesimama mama yao. Umetusumbua sana kwa ujinga wako wewe. Wakati mtu na dada yake wakibishana, mara wakapishana na wale askari wakiwa wanatembea na yule muuza samaki pamoja na matakataka yake. Yule pale aliyefanya upuuzi. Yule muuza samaki alipiga kelele kwa kimnyoshea kidole Kondo aliyekuwa ameshikwa na dada yake. Kondo alijituliza kwa dada yake huku akiwa ameweka sura ya huruma, utasema hajui chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Wale askari wengi walibaki wakimtazama Kondo bila kuamini kama kweli ndiye aliyefanya vile, kwa jinsi alivyokuwa mdogo kiumri. Hebu acha kusingizia watoto wewe. Askari mmoja alizungumza akiwa anamvuta yule muuza samaki. Yule askari mwenyewe aliyefanyia kile kitendo bado alikuwa akisikilizia yale maumivu ya ule uchafu machoni mwake, kwa sababu ilikuwa ni hatari sana kwake. Umeshafanya upuzi wako eti? Dada mtu alimuuliza mdogo wake. Nimefanya nini sasa? Mbona yule kaka nakutaja wewe? Ah, kwani kunitaja ndo kunaweza kufanya au kuonesha kama mimi ndo kuna jambo nimelifanya? Wewe jifanye tu kwamba mjuaji. Ngoja siku akudake ndo utasema vizuri wewe. Kwani hapa nasema vibaya ama nangu ndo huyasikie vizuri? Saomi akataka kumpiga tena konzi kichwani, lakini mama yao akawa ameingilia kati, maana alikuwa ameshafikia naye walipokuwa wamesimama kibishana. Hebu nawe tulia basi. Yaani kila saa tunakuwa mtu wa kumpiga mpiga mwenzako. Mama, huyu mwanao ipo siku atakuletea matatizo alafu utabaki kujilaumu. Unamwona mtu sana, lakini laiti kama ungelijua mambo anayofanya huko nje, ungekuwa ushamgawa kwa wavuvi mtoto wako. Haya, twendeni, tanishanunua samaki wenyewe. Huku akimkabidhi Saomi kikapu cha samaki na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Tukirudi upande wa pili, ndani ya chumba cha siri kilichopo chini kabisa ya kasri, zilikuwa zikisikika sauti za miguno ya mapenzi kuashiria kuna watu walikuwa wakivunja ile amri ya sita. Kwa zile kelele tu na hizo sauti iliashiria kweli shughuli iliyokuwa inapigwa humo ndani ilikuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Huku nje walikuwepo walinzi wawili waliokuwa wakilinda kile chumba ili watu wasije kuleta usumbufu, wakati waliokuwa ndani wakiendelea kurusha roho zao kwa raha zao. Humo ndani alionekana mwanamama mmoja mrembo, lakini kidogo alionekana umri umekwenda, japo sio sana kivile. Alikuwa amekunjwa kwenye kitanda, huku nyuma mgongoni mwake alionekana kipande cha kidume kikiwa kinashughulika na kuzamisha na kutoa, huku mwanamama akiendelea kugumia kwa uchungu na utamu aliokuwa anausikia kwa muda ule. Hakika ilikuwa ni kazi ngumu na shughuli pevu kweli kweli, maana kidume kilikuwa kinaonekana kimekamia ile show, utazani mfungwa aliyetoka jela akakutana sasa na kahaba. Mwanamama aliendelea kulalamika huku kidume kikiendelea kunyuka fimbo kwa kishindo cha aina yake, kama vile hatokuja kufanya tena maishani mwake. Cha ajabu, mwanamama aliyekuwa anashughulikia kwenye utamuo alikuwa ni mwanamama wa Kiarabu, na aliyekuwa anamshughulikia alikuwa ni mwanaume mweusi, lakini alionekana kama mlinzi wa lile kasri la mfalme.
Watu bwana na la zao utawaeleza nini wakiwa kwenye hiyo shughuli? Hata umwambie kuna moto huko unaunguza nyumba waliomo, watakwambia ngoja kwanza tumalizie ile shughuli, sio mchezo wewe. Mama we, ash. Mama watu aliendelea kuvumilia licha ya kuwa alikuwa kilia, lakini kukimbia alikuwa hawezi, maana utamu nao ulikuwemo katikati ya hicho kilio. Jamaa likaona ile staili ya kumla samaki changu kutokea mkiani haifai. Akaamua kumgeuza na kumweka kile kifo cha mende ambacho hata dereva Lena uwaga anajua hiyo style. Lakini sasa huyu jamaa sijui ni muuaji ama ni haramia, maana alimweka kifo cha mende kilichokuwa karibia kabisa na kuku mbaniko, maana alivyomkunja mama watu mpaka akawa anaenea hata kama ukisema umweke kwenye chungu. Sasa mji mkuu wa Namibia ukawa unaonekana vyema, na pale pale jamaa akachomeka mkuki wake wa sumu makao makuu ya raha na utamu wenyewe. Kwanza hadi mwanamama alishtuka na kuhisi kama kitu kitamu chenye ncha kali kikiwa kimepita kwa kasi sana hadi kufikia kugusa vitu vya ndani, yani utumbo, maini na bandama zote za ndani. Jamaa hakuwa na jizi kwenye ile sekta, unaweza ukasema ndo kazi iliyomfanya kaumbwa na Mungu wake, maana alionekana kuimudu kisawasawa. Usizamishe yote mpenzi. Mwanamama uvumilivu ulimshinda, akajikuta kimzuia jamaa asizamishe yote, maana alihisi inataka kutokea mdomoni. Sawa, usijali mama. Jamaa lilisikika likizungumza huku likiwa linakoroma kwa utamu lililokuwa linausikia kichwani. Mambo yalianza kuwa mambo hadi mwanaume akajikuta kama anataka kupaa na kujihisi kwamba yuko mbingu ya saba kwa ule utamu wa kitumbua cha ule mwanamke wa Kiarabu. Hatimaye sasa wazungu wakaanza kumwagika, maana koki nayo ilikuwa imeshalegea. Walimwagika wazungu hatari mpaka wakaanza sasa kumwagika uwanjani na kwenda hadi huko uwani barazani, na kusababisha mwanamama wa watu arudi nyuma kuzitazama. Alizitazama zile mbegu na kubaki akimtazama yule kidume aliyekuwa ndio kwanza anamalizia kusikilizia utamu wake na kuchezea mtaimbo wake uliokuwa bado umesimama kisawasawa. Kwanza huyo mwanamama na moyo, kwa jinsi wa mkuki wa huyo jamaa ulivyokuwa unaonekana, ulikuwa unatisha ni bara, mweusi halafu umeshiba kisawasawa kuliko hata ule mwogo unaotoka Tanga Machanika. Halafu ulikuwa uko imara na misuli iliyokuwa imesimama kisawasawa kuashiria kwamba kazi bado ilikuwa inahitajika. Mbona nyingi sana? Mwanamama aliuliza akiwa anamtazama ule kidume huku akiwa anaushikashika uume na kuuminyaminya kama vile alikuwa na ukamua utoe maziwa. Kawaida nakaa muda mrefu sana bila kufanya hili tendo. Vizuri sana. Sasa itabidi nisiwe nakaa sana bila kuja kukuona. Itapendeza sana ewe malkia wangu. Huku jamaa akiwa anainamisha kichwa chake chini kama ishara ya heshima kwake. Nilishokataza kuniita hivyo. Niite tu jina langu inatosha. Sawa, endelea. Safi. Huku akiwa ananyoka kutoka kitandani na kwenda kuchukua nguo zake za kimalikia na kuanza kuzivaa. Kumbe huyu mwanamama ndo mke wa mfalme Bwana Othman, lakini cha ajabu alikuwa akitoka kimapenzi na Dusa ambaye ni mlinzi wa himaya kwa upande wa vyakula. Alikuwa ni mvulana mwenye mwili wake, na ukiambiwa kwamba alikuwa kipande cha mtu sio utani, maana alikuwa mpaka anatisha kumtazama. Sasa ukichanganya na rangi yake unaweza ukasema kwamba ni mtu wa kale, yani wa zile zama za kina Zinjanthropus. Sasa huyu akawa kama amedevelop kidogo kuja kuwa kama binadamu kamili. Malkia Enelia alitoka na kuondoka zake huku wale walinzi wawili wa kike wakimfuata nyuma nyuma, sambamba na wale walinzi wawili wa kiume waliokuwa wamesimama pale mlangoni, na wenyewe walianza safari kumfuata Malkia alikokuwa anaelekea. Upande mwingine alionekana mzee mmoja aliyefahamika kama Mzee Ndamo akiwa anaelekea msituni, na huku akiwa yuko makini sana asije kuonekana na watu. Haikufahamika kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Hata kama akisikia kuna kitu kimesababisha mchakacho msituni, basi lazima atashtuka na kugeuka nyuma ili apate kuona ni kitu gani. Alikuwa amebeba kimfuko chake cha ngozi na ndani yake haikufahamika kilikuwa kina kitu gani, kwa maana alionekana kukijali sana na kila muda alikuwa anakishika na kukitazama kuonesha kwamba kilikuwa kina umuhimu huko aendako. Alikuwa pia amebeba kibuyu kikubwa chenye maji akiwa ameking'aniza kwenye kwapa lake la mkono wa kulia. Hakika alikuwa anaogopa sana na kuhofia maisha yake kwa huko alikokuwa anaenda.
Kumbuka huyu mzee Ndamo na yeye ni mmoja kati ya wale wakazi wa himaya ya OTAN, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuelewa alikuwa anakwenda wapi kwa muda ule wa asubuhi. Na ilikuwa kawaida yake kila siku kuja kwenye msitu, na ilikuwa ni lazima aje asubuhi na usiku, yani kutwa mara mbili, na lazima atabeba iko kimfuko chake cha ngozi sambamba na iko kibuyu kikubwa cha maji. Alizidi kujisokomeza ndani ya msitu hadi akajikuta akiiacha ile himaya mbali sana na kukutana na mapango makubwa yaliyokuwa yako katikati ya msitu mnene na kusimama kwa muda. Alitazama kila kona na kisha akatazama nyuma ili kuweza kujua kama kweli kuna watu hawajaweza kumfuatilia. Alipoona kuna mtu yoyote aliyekuwa anamfuatilia ndipo alipoingia ndani ya pango moja kubwa, kisha akapotelea humo bila kuwa na mashaka yoyote. Kumbe bwana, bila kujua nyuma yake alionekana bwana mdogo aitwaye Kombo. Alikuwa akimfuatilia kimya kimya ili kusudi ajue kwa nini huyu mzee alikuwa akija huku kila siku asubuhi na jioni. Kondo alibaki akitikisa kichwa na kuchungulia akiwa amejificha kwenye majani ya mti. Alijikuta akipanda sasa juu ya mti ili aweze kujificha na kumsubiri mpaka mzee Ndamo atoke kwenye ile pango, maana hakutaka kwenda ndani kutokana na uoga aliyokuwa nao. Alikaa sana pale nje na kujikuta akipata moyo wa kutaka kwenda ndani, akajione kwa nini yule mzee amechelewa sana kutoka kwenye lile pango. Taratibu alifanikiwa kushuka kwenye ule mti na kuanza kusogea kwenye lile pango huku akiwa makini sana asije akafumaniwa. Alifanikiwa kufika kwenye lile pango na kwanza akachungulia, na alipoona hakuna shida yote ile akaamua kuingia ndani huku akiwa na nyata. Kila alipokuwa anapiga hatua kuzidi kuingia pale ndani ya lile pango ndipo giza lilipokuwa linazidi kumpokea na kuashiria kuwa endako ni bara tupu. Mbona kuna giza hivi? Kondo alijiuliza huku akizidi kuingia ndani. Hakika leo mjanja alikuwa amepatikana kisawasawa. Na hisi hata moyoni mwake dogo Kondo alikuwa akijilaumu kwa nini amemfuata mzee Ndamo. Hakutaka kurudi tena nje ya pango kwa maana ameshasema kwamba anataka kujua kuna nini ndani ya ile pango. Hadi kufikia ule mzee Ndamo kila siku awe anakuja na kile kimfuko chake sambamba na kile kibuyu. Kabla hajafika mbali zaidi akajikuta na kutana na mapango mengi ambayo alianza kumchanganya na kushindwa kujua mzee Ndamo alikuwa ameelekea wapi. Pumbavu. Sasa amekwenda pango gani tena? Alijiuliza huku akiwa ameshika kichwa na kuonekana kabisa anataka kuchanganyikiwa. Baada ya kufikiria kwa muda akaamua kufuata pango moja lililokuwa mbele yake na kuzidi kusonga mbele kama vile anajua kumbe na yeye ndo ilikuwa siku yake ya kwanza kuja kwenye hilo pango. Huko Kondo akiwa anazidi kutokomea kwenye lile pango, huku nako mzee Ndamo akawa anatoka kwenye lile pango na kuondoka zake bila kujua kwamba kuna aliyekuwa anamfuatilia amemwacha ndani ya lile pango. Na yote hiyo ni hakujua kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia mienendo yake. Mzee Ndamo aliondoka zake akiwa amebeba kile kimfuko chake na kile kibuyu chake akirejea nyumbani. Je, huyu mzee alikuwa ana biashara gani kwenye lile pango? Na vipi kuhusu kijana Kondo huko pangoni alikobaki? Je, atafanikiwa kujua kinachompeleka mzee Ndamo kila siku kwa pangoni? Ama ndo na yeye atapotelea huko huko? Tuliache hapo, tutalijua baadaye. Embu turudi upande wa pili. Ilikuwaje mpaka jeruhiwa kiasi hiki? Alisikika mzee mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti na mbele yake alikuwa amesimamishwa Safi. Alikuwa anataka kunibaka. Ndio ukaamua kumjeruhi kiasi hiki? Hapana, hata sijui alimjeruhi ni nani. Ina maana kulikuwa na mtu mwingine zaidi ya jikoni. Na kama alikuwepo huyo mtu ni nani? Na wakati kwa muda ule unatakiwa ubaki wewe peke yako na wenzako wawili waliokuwa wameshaondoka. Unaweza kutuambia huyo mwingine ni nani aliyekuwepo jikoni wakati wewe unataka kubakwa na Nyansio? Yule mzee aliuliza huku akiwa anamtazama usoni Safi. Nilikuwa mimi na Nyansio tu. Kama mlikuwa nyinyi wawili, basi wewe ndio uliyemjeruhi. Hakuwa peke yake mkuu. Ilimbidi Nyansio na yeye adakie ule mzozo, maana alihisi kama Sifa anasumbua watu tu. Hutakiwi kuzungumza kwa sasa Nyansio. Yule mzee alimtuliza Nyansio. Sifa, nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ulikuwa peke yako ama ulikuwa na mtu? Nilikuwa peke yangu mkuu. Huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Kwa maana hiyo wewe ndiye uliyemjeruhi Nyansio? Ndio. Hapana, ni mwongo huyu msichana. Nyansio alidakia tena kwa hasira huku akiwa anamtizama Sifa. Nyansio, unapaswa kuwa mtulivu maana uko mbele ya mahakama kuu ya himaya. Sawa mkuu, lakini anazungumza uongo mbele yako huyo.
Hiyo sio kazi yako ya kutambua kama anazungumza ukweli ama uongo. Safari mzee aliongea kwa sauti ya ukali baada ya kuona Nyansio hataki kumwelewa. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Mzee alirudisha tena lile swali kwa Sifa. Kwa sababu alikuwa anataka kunibaka. Ni muda sasa analazimisha kushiriki naye kimapenzi na nilikuwa namkatalia. Kwa nini usingesema mapema kwamba anakusumbua? Kwa sababu waga ananitisha kwamba ataniuia familia yangu. Wewe. Nyansio aliishia kusema tu hilo neno na kujikuta akikatishwa na yule mzee. Bado muda wako wa kuongea hujafika Nyansio. Hana tena sababu ya kuzungumza. Ilisikika sauti ya Malkia huku akiwa anaingia kwenye ule ukumbi wa mahakama kwa madaha kweli kweli. Kwanza kila mtu alipomuona alitoa heshima yake, na hata wale waliokuwa wamekaa na walisimama na kuinamisha vichwa vyao chini, ishara ya heshima kwake. Na aliyeshituka alikuwa ni Nyansio, maana anajua yeye na Malkia hazivi hata kidogo, na yote hiyo ni kutokana na mambo aliyokuwa anayafanya kila siku ndani ya lile jumba la kifalme. Malkia mtukufu naye ana haki ya kuzungumza mbele ya mahakama tukufu. Ile mzee ambaye ndio kama jaji ama hakimu kwenye ile mahakama alizungumza kwa unyenyekevu. Kama atapewa nafasi ya kuzungumza, basi kesi yake itabidi ihukumiwe kwa kosa la kutishia kuua familia ya kijakazi wangu. Na pili, atahukumiwa kwa kosa la kumbaka kijakazi wa Malkia. Malkia aliunguruma huku akiwa anasimama mbele ya Nyansio na akiwa anatabasamu kwa dharau. Malkia, yule mzee aliita kwa unyenyekevu. Nadhani ndio hivyo, na Safi atahukumiwa kwa kosa la kumjeruhi mlinzi wa mfalme. Na adhabu ya kujeruhi ni fimbo 5, ila adhabu ya makosa mawili ya Nyansio nadhani zinafahamika. Malkia aliongea akiwa anamgeukia yule mzee. Tutafuata kama sheria inavyosema. Na mnataka kumjua mtu mwingine aliyekuwemo jikoni hiyo jana? Watu wote walikuwa kimya kumsikiliza Malkia kwa umakini. Ni mimi. Nadhani ndiye niliyempiga Nyansio kichwani. Kwanza watu wote walijikuta wakiamaki na kuachama midomo yao kama vile wameona jambo la ajabu kweli kweli. Kwamba nitachapa viboko 5 mbele ya wanahimaya wote? Malkia aliuliza na macho yakiwa kwa yule hakimu. Hapana mtukufu Malkia. Sawa, basi naomba hii kesi iishie hapa na kila mmoja apewe onyo kali kutokana na makosa aliyoyafanya. Malkia alikuwa anazungumza kwa taratibu sana, tena kwa mapozi na malingo yote kama vile alikuwa hataki, lakini ndio ilikuwa zungumzo yake kila siku. Safi, tunaweza kuondoka wote. Malkia alimpa ishara Sifa kuondoka kwenye ule ukumbi wa mahakama. Lakini mtukufu Malkia, bado hatujawasomea maonyo yao. Nimesema mimi ndiye niliyemjeruhi Nyansio. Kwa hiyo unataka mimi kunisomea hilo onyo? Hapana mtukufu Malkia. Mzee alijibu kwa unyenyekevu na kichwa chake kikiwa kipo chini. Taratibu Malkia alianza kupiga hatua kumsogelea yule mzee huku akiwa anamtazama usoni, na alipomfikia karibu akasimama huku akiwa bado amemkazia macho. Kazi yako ina mashaka, jiandae kuikosa. Malkia aliongea taratibu akiwa kama anamnong'oneza sikioni ili wengine wasisikie. Naomba umpe adhabu itakayomfanya aache tabia yake ya ubakaji. Ndiyo mtukufu Malkia. Sawa, nitaifuatilia ili kuona kama kweli adhabu imetendeka. Ndiyo mtukufu Malkia. Sifa, twende. Huku akiwa anaondoka kwenye ule ukumbi wa mahakama na kila mmoja alikuwa anatoa heshima yake kwa Malkia. Baada ya Malkia kuondoka, ndipo sasa kila mtu alirudi kukaa kwenye kiti chake ili kusudi waendelee na kikao chao cha hukumu. Nyansio, mzee aliita huku akiwa anamtizama Nyansio usoni. Ndiyo mkuu. Unapewa adhabu ya kuchapa viboko 10 mbele ya baraza la mawaziri la mtukufu mfalme. Watu wote walitulia na kuwa kama wanatafakari juu ya ile adhabu iliyotolewa na Nyansio. Hakuna asiyejua kama yule bwana ni mlinzi wa mfalme ama unaweza ukasema ndiye spy wa mfalme kwenye lile jumba lake. Sasa mfalme akisikia mpelelezi wake amepewa adhabu ataamua nini? Atakubali mpelelezi wake adhibiwe mbele ya mawaziri wote kwa kosa la kutaka kubaka? Inabidi uache tabia yako. Kesi ya tatu natufikia hapa. Vipi hizo nyingine ambazo tuzijui? Yule mzee alimuuliza Nyansio. Lakini huna cha kujitetea kwa sasa. Subiri kesho asubuhi adhabu yako itekelezwe. Kisha yule mzee alitoka na watu wengine wakatoka wakimwacha Nyansio akiwa anawaza na kuwazua juu ya ile adhabu. Haiwezekani hata kidogo. Lazima watalipia kwa hili. Huku akifoka na kuanza kutoka na yeye. Alionekana Malkia akiwa anazungumza na Sifa kwenye chemba baada ya kumuokoa kwenye ile kisanga cha ile kesi ya kumjeruhi Nyansio. Unaweza kuniambia ni nani uliyekuwa naye kule jikoni jana? Alikuwa ni Karim. Alifuata nini? Malkia aliuliza kwa ukali kidogo.
Mtukufu Malkia, nisamehe mimi maana ni kosa langu sio la kwake. Sawa, nimekuelewa. Ila naomba ili swali lisije kujirudia tena. Na endapo lajirudia basi ujue kwamba sitokutetea na nitakuacha utumikie adhabu zako. Ndio Malkia, na nashukuru kwa msaada wako. Sawa, lakini naomba unisaidie jambo moja. Malkia alisita kisha akamtazama Sifa usoni. Jambo gani mtukufu Malkia? Utaweza kunisaidia lakini? Ndio, niko radhi kufanya hivyo kwako ewe mtukufu Malkia wa himaya ya OTAN. Alizungumza kwa unyenyekevu hali ya juu kweli kweli. Vizuri sana. Malkia alizungumza kama pozi kwa kimsogelea Sifa na kuanza kumcheza nywele zake. Naomba unieleze ukweli kuhusiana na kaka yako. Kwanza Sifa alishtuka na kumtazama Malkia kwa umakini mkubwa, kwa maana alishindwa kujua ni ukweli gani anaotaka Malkia kuhusiana na kaka yake. Ukweli gani anaotaka Malkia? Ni kweli kaka yako hana msichana mwingine huko mtaani? Kwanza Sifa alijikuta anasita kujibu hilo swali la Malkia na kuwa kama mtu anayefikiria kwanza, na pale pale kichwa chake kikaenda mtaani huko anakoishi yeye na familia yake, na kisha akaenda kwa kaka yake na kurudi pale pale akimtazama Malkia. Yaani unaambiwa ndani ya sekunde 5 ubongo wa Sifa ukawa umesha safiri huko kote na kupata majibu na kutulia kujiuliza jibu lipi kati ya ndio au hapana. Bana, tusije tukamaliza uondo wa simulizi sehemu ya pili sinoge bana. Inabidi sehemu ya pili ianze na moto huu ambao tumemaliza nao katika sehemu ya kwanza. Huyo kaka mtu ni nani? Au ndo lile jamaa kule anayemshughulikia Malkia? Hayote ukweli bado sijayajua kwa sababu kilichopo mbele hata mimi sikijui. Yaani hivyo unavyotamani kuyajua mengi ndani ya simulizi ndivyo hata mimi pia ninavyotamani. Kwa hiyo mimi na wewe tukutane katika sehemu ya pili pamoja, tuendelee kuifuatilia simulizi kwa ukaribu kabisa. Inakwenda kwa jina la Shujaa wa Himaya ya OTAN. Shujaa ni nani? Umeona bwana, tutaweza kumjua tutakapokuwa tunaendelea na simulizi hii, lakini bado tuna maswali mengi kweli kweli. Umeona bana. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoe. Kumbuka kwamba simulizi unaipata sasa hivi sehemu ya pili ndani ya SmixApp, na sehemu nyingi zinazofuata pengine simulizi yote kabisa inapatikana huko. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nzuri na bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya pili.